Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, nimekutana hapa na shabiki wa Simba Mateleka. Tunaenda kuangazia mchezo wa Young Africans dhidi ya TRA United jijini Arusha. Bwana, mambo vipi?
Aisee, mambo safi kabisa ndugu yangu.
Bwana, mchezo wa Young Africans dhidi ya TRA dakika chache zijazo, una lipi la kuzungumzia?
Mchezo utakuwa mgumu, utakuwa mgumu kwa sababu kila mtu anahitaji pointi. TRA anahitaji pointi apande juu, Yanga anahitaji pointi asishuke kileleni. Kwa hiyo unaona, ukizingatia Yanga mechi iliyotoka hiyo mechi iliyopita ametoa draw suluhu kwa suluhu na timu ya Azam. Kwa hiyo matokeo yalikuwa mabaya kwake Yanga, sababu Yanga anatakiwa ashinde, sio kutoa draw. Kwa hiyo draw aliyotoa nyuma hapa inamfanya awe na aingie kama mamba ambaye anahitaji, alikuwa na majeruhi. Kwa hiyo Yanga kwa asilimia kubwa anahitaji ushindi ili abaki nafasi yake ya kwanza, na TRA wanahitaji ushindi ili kumuonyesha Yanga kwamba wao ni zaidi yao, na ukizingatia TRA wao wapo nyumbani na wana kila kitu chao, na ukizingatia mechi ya mwisho hii ambayo ibidi wacheze na Simba imeshindikana kuchezwa, mechi imeahirishwa ile mechi sababu ya uwanja sio mzuri, mechi imeahirishwa. Kwa hiyo bado wana hasira ya mechi iliyopita hawajacheza. Kwa hiyo wanakuja kucheza mechi ya leo, wanaingia kwa hasira kutafuta ushindi ili waweze nao kujikwamua nafasi ya chini kupanda juu.
Ukiangalia katika mchezo huu unaona Young Africans ana nafasi ya kuweza kufanya vizuri mbele ya TRA United.
Nafasi wanayo sababu Yanga timu kubwa, Yanga timu nzuri, ina uwezo mkubwa, ina wachezaji ambao wenye uwezo binafsi. Kwa hiyo Yanga kwa ninavyoiona na kama vile mboga ambaye amelaluliwa kutoa draw na Azam, nadhani leo atakaoonyesha wapenzi wake kuleta hali ile kusema kwamba timu iko bora, kwamba timu haijakata upepo, lazima wakuonyeshe leo. Lakini leo wakitoa draw na wakafungwa, Yanga watapiga bakora sababu hawatakubali watu. Sababu hapo hiyo draw ya Azam peke yake watu washakata upepo watu. Waliongea maneno mengi, wasema kwamba kocha hafai, kocha hafai sababu nzuri. Kwa hiyo maneno mengi yametokea mtandaoni. Kwa hiyo na hii leo Yanga akitoa draw itakuwa ni kazi, itakuwa ni fujo ndani ya klabu ya Yanga, wapenzi watakubali. Itakuwa ni kocha aondoke, na ukizingatia kocha sio mbaya, kocha Yanga ni mzuri. Sema tu timu inakutana nazo zina uwezo mkubwa kama Azam. Azam wako bora, wako vizuri. Wako vizuri, na ndio maana Azam ameweza kumdhibiti Yanga hadi wakatoka naye suluhu. Na Yanga pia ametoa suluhu na Simba. Simba ni nzuri, Simba bora. Ndio maana wametoa suluhu pale Dodoma. Kwa hiyo Yanga amekutana na timu nzuri zina uwezo, maana Yanga atoka nazo draw. Lakini TRA Yanga jinsi ilivyo leo watajitahidi kwa hali na mali ili kumpiga TRA, kuwadhihirishia wapenzi wa Yanga kwamba Yanga ni bora, bado iko sawa.
Maanake Young Africans leo wanataka kurejesha nguvu yao ya kuendelea kuonekana kwamba wako imara zaidi kwenye ligi kuu ya NBC Premier League.
Lazima leo washinde ili waonyeshe wapenzi wao kwamba Yanga ni bora. Hizo zilizopita ni timu ambazo zilikuwa kubwa zina uwezo, ndio maana wametoa nazo draw. Lakini timu ya TRA haina uwezo kushindana na Yanga kimpira, kila kitu haina uwezo. Kwa hiyo likitokea ni la Mwenyezi Mungu, lakini Yanga ushindi anapata.
Lakini TRA hiyo tunayoenda kuizungumzia ni ile ambayo zamani bila shaka ilikuwa ni Tabora na ilikuwa na rekodi ya kuifunga Young Africans. Huoni kwamba mchezo leo pengine wanaweza kukumbukiza kumbukumbu zao kwamba lazima tuifunge tena Young Africans?
Na Yanga wanaingia wakiwa wanajua TRA ni nani. Yanga wanaingia wanajua TRA ni nani, kwamba alisha kumpiga saluti, kumpiga kwata. Kwa hiyo lazima naye leo atajitahidi kuhakikisha asimumbue. Na leo kuna ukiangalia sasa hivi Yanga mechi ya leo anaingia akiwa ana sitofahamu kwa baadhi ya wapenzi kwamba wana hofu na timu yao inaweza kutoa draw au ikafungwa. Ina maana ikifungwa Yanga leo, Simba akishinda mechi zake mbili anakuwa juu. Nadhani. Kwa hiyo lazima na wao Yanga wanaliangalia hilo na wataingia kwa nguvu kubwa kuhakikisha wanamfunga TRA.
Kuhakikisha wanamfunga TRA. Ikitokea la kutokea Young Africans leo akajikwaa labda akatoa suluhu, mambo itakuwaje bwana?
Basi Yanga tena ndo dalili za kuacha ubingwa, dalili ya kuacha ubingwa, dalili ya kumwacha ubingwa Simba, sababu Simba anahitaji ushindi, anahitaji ubingwa. Kwa hiyo Yanga leo akifungwa tu, alikuwa hataki draw tu, tayari anapoteza pointi 4 zingine. Natoa akapoteza pointi 2 na hizi 2 na kwa pointi 4 ameshapoteza. Kwa hiyo Simba anatumia advantage hiyo kuhakikisha anamfukuza Yanga kwa karibu zaidi.
Kwa upande wako una lipi la kuambia TRA United wanapoendelea kucheza dhidi ya Young Africans?
Naambia wawe makini, wawe makini alafu asizoee Yanga. Yanga waizoeleki. Kwa hiyo wakizoea Yanga wataumia. Wajizatiti wacheze mpira kama ambao waangalie Azam walivyocheza, waangalie Simba walivyocheza na Yanga, wakishaangalia zile game ambazo zimecheza Simba na Azam walivyocheza na Yanga, na wao watumie tekniki ambazo walitumia wenzao kuhakikisha Yanga ametoa nao draw.
Kwani Yanga ni timu imara sana kuweza kuogopa na kila timu ndani ya ligi kuu ya NBC Premier League?
Yanga, kwani Yanga ni timu bora, sio timu mbovu. Yanga timu bora, timu nzuri, inajulikana. Inaweza kucheza mpira mkubwa muda wote. Yanga inaweza kupata goli, ina wachezaji wazuri mbele. Kwa hiyo lazima timu icheze na Yanga ijizatiti kama inacheza na Yanga. Usiingie group group tu. Umetoka kuoga maji yako, umetoka usingizini kucheza na Yanga utapigwa 7. Kwa hiyo lazima watu wajiandae kuhakikisha wanakabiliana na Yanga.
Bana, huko mtandaoni kuna utani unaendelea. Nimeona baadhi ya mashabiki wa Simba wanaanzisha utani mara baada ya shirikisho la soka barani Afrika kutoa hukumu kwamba Klabu ama kwa maana ya timu ya taifa ya Senegal inyang'anywe ubingwa ipewe timu ya Morocco ndo ionekane bingwa wa michuano ya AFCON. Na nimeona mashabiki wa Simba wanasema basi na wenyewe wanadai alama tatu ambazo ziliweza kupokwa kule visiwani Zanzibar, wakisema kama goli la Selemani Mwalimu ilikuwa halali basi na Simba na wenyewe wapate alama tatu. Hili jambo nalizungumzaje bwana?
Hilo jambo ni kweli kwa sababu ukiangalia sheria, CAF ndio sheria ambazo sisi tunazifuata kutoka kwao. Sababu ni chama cha mpira kikubwa Afrika, baada ya FIFA tuna CAF sisi. Kwa hiyo sheria ambazo CAF wamezitumia, kwa nini sisi TFF isitumie? Kwa nini isitumie? Kwa sababu Simba alipata goli na Yanga, na kamati hiyo hiyo bodi ya ligi, kamati yake imesema kwamba Simba imepata goli halali. Sema tu goli refarii ameweza filimbi, amekataa kuwapa goli Simba. Kamati imesema Simba kapata goli, goli la halali, refari amefungiwa. Kama refari amefungiwa, Simba amenufaika na nini? Ili anufaike Simba lazima apewe goli lake moja, ina maana apewe magoli matatu na pointi tatu. Ndio Simba atakuwa amenufaika na adhabu ambayo wamepewa wale malaizi men. Kama vile ambavyo Morocco leo amekata rufaa, amenufaika kwa kupata ubingwa, sababu tayari amenufaika. Ukisema wamenyimwa Senegal ubingwa, wamenufaika nini wao Morocco? Morocco wamenufaika, wamepata ubingwa wao sasa. Na Senegal wanaumia sababu Senegal ndio mabingwa, wameshinda kihalali. Hamna mtu anakataa. Senegal wameshinda kihalali. Wao wangewahukumu kwa sababu waliingia vyumbani, alafu waligoma wakarudi uwanjani, ila mechi iliendelea. Penalti imepigwa, kipa amedaka, mpira umechezwa, ameshinda Senegal. Kwa hiyo Senegal kunyang'anya ubingwa, mimi nasema muonewa, kwa sababu ubingwa ulikuwa ni wao, sababu walishinda kihalali na alifanyika meza mpira kihalali na ripoti imeenda kihalali. Hebu niambie, kwa nini unamnyang'anya ubingwa?
Lakini Simba
alishinda kihalali ile goli lake, lakini refari alikataa, mpira uliendelea. Simba hawajagoma. Simba wacheza mpira, umeendelea mpaka mwisho, mpira umeisha, lakini Simba wakasema sisi hatuendi popote. Kazi ya TFF wataangalia na bodi ya ligi itaangalia, kamati ya masaa 72 imeangalia. Mwisho wa siku imesema Simba goli lake ni halali, amenyimwa Simba goli lake. Kwa hiyo wale ambao walitumia tekniki ile kuwanyima Simba goli wamefungiwa, linesman 2 kafungiwa, linesman 1 kafungiwa. Kwa hiyo Simba itakiwa apewe goli lake naye kwa sheria hizi ambazo CAF wametuonyesha leo kumpa ubingwa nani Morocco, basi Simba apewe pointi tatu zake.
Simba apewe alama tatu.
Alipewe sababu yeye pia alishinda na sheria ndio hizo hizo na kamati ndio hizo hizo zinaangalia. Sasa kama kamati imeangalia ya CAF imeangalia, imemnyang'anya bingwa miezi miwili nyuma alikuwa bingwa. Kanyang'anywa leo kapewa Morocco. Kwa nini Simba ndani ya wiki mbili alizocheza asipewe pointi tatu zake na yeye baada ya kamati kupitia?
Maana yake unataka Simba apewe alama tatu.
Apewe alama tatu Simba ili na yeye yaani apate faida ya wale waliofungiwa. Ma linesman. Na apate faida yake kama mtu ambaye ameambiwa goli lake limedhulumiwa.
Unatoa ujumbe gani kwa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF?
Na mimi nasema tu sheria zetu ziangalie vizuri. Waangalie sheria vizuri, tusiangalie rangi. Lakini tukiangalia rangi tunaumia sisi zaidi kuliko wenzetu. Sababu wenzetu wale kila wanacholalamikia wao wanafanikiwa. Ukiangalia RS Berkane waling'ang'ania uwanja wakati Zanzibar, wakati mwenye mechi ni Simba. Lakini bado sababu Waarabu walikuwa na nguvu na shirikisho la soka liko kwao na rais wa nani makamu wa rais yuko kwao mwenye nguvu zaidi, basi ile mechi Simba amecheza Zanzibar. Lakini Simba itakuwa cheza wapi? Benjamin Mkapa ndio mechi yake, lakini bado wao ndio waliwahi kusema mechi inachezwa wapi? Zanzibar. Bado Waarabu wana nguvu kwenye soka la Afrika. Kwa hiyo tuangalie kama Waarabu wana nguvu soka lao, tuwaachie soka lao la Afrika, wabaki na soka lao wao, sisi tutafute soka njia nyingine.
Lakini shirikisho la soka la barani kwa maana ya la Senegal, taifa la Senegal limeweza kukata rufaa na kwenda kushtaki CAS kwamba wakilalamikia maamuzi yaliyotolewa sio sahihi. Unadhani kwa mazingira haya, hata tumeona baadhi ya wachezaji akiwemo Didier Drogba ameweza kukosoa, hata Sadio Mane mwenyewe ameweza kukosoa. Pengine maamuzi yanaweza kubatilishwa na ubingwa ukabakia kwa Senegal.
FIFA wana mamlaka, FIFA wakata rufaa kwao, wao ndio baba wa mpira duniani. Wakiangalia na kweli wameonewa, watapigwa faini, then ubingwa utabaki kwa Senegal. Sababu iko wazi tu, wataambiwa mpira ulichezwa hujachezwa, mpira umechezwa, mwamuzi kamaliza, kamisa kapeka ripoti. Kwani leo mnanyima ubingwa? Wapeni adhabu kama waliingia vyumbani hawakuingia kwa bahati mbaya, baada ya kuona wanadhulumiwa, ndio maana wakaamua kunguru muoga anaepusha bao lake. Waliingia vyumbani kukata mechi kuendelea, lakini kutokana na ile watu wenye tafsiri tofauti wamewaomba, wamerudi uwanjani tena, wamecheza mpira umekwisha, wameshinda, wamepewa ubingwa wao, basi mwapige fine sababu waliingia vyumbani, wapigwe fine ili ubingwa wao baki nao.
Ndio ibidi afanye hivyo.
Ubingwa wabaki nao, faini wapigwe kwa sababu waliingia vyumbani. Lakini mpizamo ile mechi ilikuwa haijaisha. Tungesema wamekokotoa. Kwa lugha nyepesi ya Kiswahili walikimbia. Lakini walitoka kwa sababu ya tatizo ambalo liko ndani ya uwanja. Refa alikuwa anawanyonya, ndio maana walitoka nje. Lakini baada ya kuombwa warudi uwanjani, timu imerudi uwanjani, imecheza penalty, imecheza mpira, wameshinda goli safi tu, sio goli baya waloshinda safi. Na mpira umeenda kati. Refa kamaliza pia dakika 90. Hebu niambie, wao wanakosa gani?
Maana yake wanakosa hapo.
Hawana kosa. Wewe wa hukumu waliingia ndani. Kama mlitaka muwape kosa hilo, basi msingi waruhusu kuja kucheza mechi tena. Refa angemaliza mechi pale pale. Simeingia vyumbani. Pie mpira ungeisha, wangepewa ubingwa wao nani? Morocco. Lakini leo unapomnyang'anya ubingwa leo Senegal, unatoa picha mbaya kwa Afrika kwamba soka letu lina makando kando.
Soka letu na makando kando. Unawaambia nini ujumbe mashabiki wa Young Africans wanapoelekea sasa kule jijini Arusha kuingia kutazama mtanange wao dhidi ya TRA United?
Mimi nawaambia waende Arusha, waende Arusha wakiwa wamejiandaa. Wamejiandaa kwenye mpira kuna matokeo matatu, kuna kufungwa, kudraw na kushinda. Kwa hiyo hata wakifungwa wamshukuru Mwenyezi Mungu, ndio mpira unadunda. Wakitoa draw nao mpira unadunda. Wakishinda ndio mpira unatakiwa. Kwa hiyo hayo yote waende nayo. Wasiende na tokeo moja tu kwamba wakashinde tu. Ikitokea la kutokea watagawana mbao. Ili wasigawane mbao, waende na matokeo matatu: kushinda, kudraw na kufunga.
Na labda kwa upande wako ungekuwa wewe ndo kamisa wa mchezo katika shirikisho la soka barani Afrika, katika haya ambayo yalitokea, ambayo yamesemwa na yameweza kufanyika, ungechukua uamuzi gani? Ungesema upande wa Senegal au ungesema upande wa Morocco?
Kamisa siku zote hata refari ukimwambia leo anasimama upande wa Senegal kwa sababu mpira alimaliza. Kamisa wote wawili na ni malazimeni wote wawili, refari wao hadi kamisa wa mchezo hadi msimamizi wa mchezo lazima atakuwa upande wa Senegal kwa sababu mpira alimaliza na dakika 90 zikaisha na ripoti wakapeleka kwamba mpira ulisha salama. Kama sintofahamu zilizotokea kila mtu ameziona kwamba alikataa kuja uwanjani kwa sababu alikuwa anadhulumiwa. Kama alikataa kuingia uwanjani. Lakini baada ya kina Sadio Mane na wengine wasii wachezaji wa Senegal wamerudi uwanjani. Baada ya kurudi uwanjani wakapiga penalti yao wakakosa wao. Nani wa kulaumiwa? Wacheza mpira dakika 90 wameshinda wao Senegal. Wamepewa ubingwa Senegal. Kila mtu kaona Senegal anatawaza ubingwa. Kila mtu dunia imeona. Sasa leo unawaambia Senegal ananyang'anya ubingwa kirahisi rahisi tu, unafikiri netball ile.
Kwa hiyo hapa anaonewa Senegal.
Kaonewa Senegal.
Na inasemekana rais wao ameweza kutoa ujumbe kwamba kama haki haitatendeka kuna uwezekano timu yake kwa maana vilabu pamoja na timu zake za taifa zishiriki michuano yote ya CAF.
Na mimi ndio itavyokuwa, sababu rais baada ya kurudi wale aliwapa nyumba wote kwanza wachezaji. Na akawapa pesa kwamba nchi ilifurahi kwamba imechukua ubingwa AFCON. Alafu leo mwezi mmoja mbele unawaambia ubingwa mnawapokonya. Hivi hivi image wewe unakuwaje? Alafu akili yako inakuwaje? Ushapoa mke tayari, una familia inajua kila kitu, mke unaye wewe. Alafu naambia unakuja ndio mke wetu tunaondoka naye nampa fulani. Wewe unajisikiaje?
Maana hapo sio sawa hapa.
Sio sawa, ameonewa sema.
Bwana, tuma ujumbe basi kwa watazamaji wetu wa Mnyasa Media ambao wanakufuatilia hivi sasa moja kwa moja, uelezee kuhusiana na hili la shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF kwa maana ya Senegal dhidi ya Morocco, lakini vile vile katika mchezo wa TRA dhidi ya Young Africans.
Mimi niwaambie tu Afrika, Waafrika wote wapenda michezo. Mimi sijapendezewa na la CAF la kutengua matokeo ya ubingwa kumpa mtu ambaye hakustahili kuwa bingwa. Hayo mimi sikuyapenda, na wengine nadhani wako wengi hawajapenda hayo. Basi wote tu wamoja kwamba tuwaambie shirika na chama cha soka Afrika wanakosea, wanatukosea sisi ambao tunaopenda mpira. Na niwaambie Yanga mechi ya leo ni mechi yao muhimu sana Yanga. Mechi muhimu sana Yanga, waende wakapambane kuhakikisha wanashinda. Wasiposhinda Yanga leo wanampa nafasi Simba kutafuta ubingwa wa ligi.
Kwa hiyo wewe unataka ashinde nani leo? Wewe unataka nani ashinde?
Mimi hapa adui yako muombe njaa. Mimi nataka leo TRA washinde. Kama adui yako muombe njaa.
TRA washinde. Ndio unachotaka wewe?
Nitaongea mwisho wa siku nitabaki kwa Simba. Nitaongea mwisho wa siku nitabaki kwa Simba. Kwa hiyo nasema tu TRA washinde.
TRA unataka ushindi kwa hiyo.
TRA wanatakiwa ushindi washinde. Sababu hata nitaongea mengi tu, nitaongea kimpira, lakini mwisho wa siku bado damu yangu inasema mimi nani? Ni Simba. Kwa hiyo lazima nitaiongelea Simba.
Bwana, mimi sina la ziada, nikushukuru sana na bila shaka tutakutana mara baada ya mchezo.
Asante.